Dumila oye! Hamjambo. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Aya, CCM oye! Aya, kwanza na mimi nitoe shukrani sana kwa dhati kabisa kwa Mungu wetu kwa kunijalia leo kupata nafasi kuja kuonana nanyi. Nimefurahi kuwaona wanadumila na nimefurahi kwamba mmejitokeza kwa wingi sana kuja tuonane. Kwa mlikuwa mna hamu tuonane, na pita tu na magari sijasimama, lakini leo nimeona nisimame tusalimiane. Kwa hiyo nashukuru sana kwamba leo nimepata nafasi, lakini niwaambie niko ndani ya mkoa wenu Morogoro kwa wiki nzima. Nimeanza ziara leo na nilianza pale Gairo. Nimefungua hospitali nzuri ya wilaya ya Gairo. Nimeongea na wananchi, lakini pia nimekwenda kule Berege, nimekwenda kufungua daraja zuri sana ninalounganisha sasa Berege na Kilindi. Tunakwenda kutengeneza barabara nzuri itakayo wafanya watu wa Tanga na watu wa Morogoro wapitishe mazao yao ili afike sokoni. Na sasa niko hapa kuwasalimia ninyi na bado na ratiba nyingine zinaendelea. Kwa sitasema mengi kwa sababu bado ratiba zinaendelea. Lakini kubwa nimekuja kuona ndani ya mkoa wa Morogoro kazi iliyofanyika kutokana na fedha nyingi tunazozileta kuondoa changamoto za wananchi. Nimeshusha fedha nyingi sana ndani ya miaka mitatu, sasa nimekuja kujionea kazi iliyofanyika. Lakini jengine, najua kwamba mvua nyingi zilizonyesha zimeharibu miundombinu, mabarabara na madaraja. Na najua nikiwaambia wataalamu ninakuja kufanya ziara mkoa, watakwenda kutengeneza kwa haraka. Kwa hiyo hilo nalo ni sababu nyingine iliyonifanya nije nikaangalie walichokifanya huko. Nimekuja nisikie kazi zilizofanywa, maendeleo yaliyopatikana kutoka kwa wawakilishi wenu, waheshimiwa wabunge, na kwa bahati nzuri niko na mbunge Kabudi, Mheshimiwa Kabudi. Tumekwenda darajani pamoja, tuko hapa pamoja na nitaendelea. Lakini kilichonifurahisha ni ile bango moja niliona mmelisimamisha, lakini na jengine liko pale. Wanasema hatukudai, uliotuahidi umeyatekeleza. Kwa hiyo hiyo imenifurahisha na ina maana kazi imefanyika. Lakini pamoja na hayo bado mnanidai ndugu zangu, mnanidai sijafanya vizuri sana kwenye maji. Bado si kila mtu amepata maji ndani ya mkoa wa Morogoro. Lakini kazi inaendelea. Kazi inaendelea, kuna miradi mingi sana, nimeshashusha fedha nyingi sana, nimeleta miradi inaendelea. Nadhani mwisho wa mwaka mwakani Morogoro yote itakuwa inapata maji vizuri.